GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nitarajia hapa jamaa wameweka hata ubwabwa mezani kidogo, lakini tufurahie, ni rekodi ambayo nchi yetu imeifikia. Kwa hiyo pamoja na taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha jana, nilidhani kwamba tuzidi kutafakari jambo hili kubwa ambalo limetokea kwa nchi yetu. Na kwa taarifa tu, ile hatua tuliyoifikia jana tulipaswa kuifikia mwaka 2025 kwa mujibu wa dira ya maendeleo yetu ya taifa ya mwaka 2025. Tulipaswa kuwa tumeifikia jana, amini miaka mitano ijayo. Kwa hiyo kuifikia miaka mitano kabla ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kulisherehekea. Na kile kiwango tulichoingia jana cha uchumi wa kati, ambao nitafafanua pia kidogo tuelewe, ni nchi 50 duniani. Ni nchi 50 tu duniani zimefikia. Wanaita uchumi wa kati au wa kipato cha kati kwenye kategori ya chini. Kuna kategori mbili, kuna ya juu na ya chini. Na hicho kiwango tulichokifikia jana pia kwa nchi za Afrika Mashariki ni nchi mbili tu ambazo zimefikia hicho kiwango. Tuko sisi na Kenya. Lakini pamoja na sisi na Kenya, kwa nchi za Afrika nafikiri hazizidi 23, 24 hivi kwa Afrika nzima ambazo zimefikia hicho kiwango. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa na muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Na jana Mheshimiwa Waziri Mpango ameeleza. Sasa panaweza pakawa na maswali mengi sana unapozungumzia mcho. Mheshimiwa Rais, mshon. Sijambo. Tuko kwenye press, karibu sana kama una neno la kuambia Watanzania. Ndio. Asante. Mheshimiwa Rais anawapa salamu na nafikiri amefurahi sana, jana alitweet kwa anasema Watanzania waendelee kumuunga mkono na kuchapa kazi. Sasa jana tulizungumzia hii dhana ya uchumi wa kipato cha kati. Labda wengi watakuwa na maswali, labda tuyafafanue. Kwenye Benki ya Dunia kuna kategori tatu au nchi za dunia zimegawanywa kwenye makundi matatu kwa viwango vyao vya uchumi. Cha kwanza kuna uchumi unaitwa uchumi wa kipato cha juu, wanaita higher economies. Uchumi wa kipato cha juu wenyewe wanasema kwa mujibu wa viwango vya mgawanyo wa zile mapato ya wananchi kwa mwaka ni kuanzia dola, yani kwa nchi ikiwa na kiwango cha dola 4,046 mpaka dola 12,000 kwa mwaka. Yani pato la mwananchi dola 4,046 mpaka dola 12,535. Hiyo inaitwa nchi ya uchumi wa kipato cha juu. Alafu kuna kiwango cha kati ambacho ni kimegawanyika sehemu mbili kama nilivyosema, ambacho ndio sisi tumeingia jana. Kwenye uchumi wa kipato cha kati wenyewe wanahesabu kuanzia pato la dola 1,036, 1,036 mpaka kwenye dola 4,045, 1,035, 36 mpaka dola 4,045. Nchi ikiwa mwananchi wake kwa mwaka na kipato kati ya hicho, inaitwa uchumi wa kipato cha kati. Lakini kati kama nilivyosema wamegawanya sehemu mbili, na sisi Tanzania tumeingia kwenye sehemu ile ya chini ya kwanza, na kuna nchi tukiendelea kupata kipato zaidi kadri miaka inavyokuja tutapanda kwenye kiwango cha kati awamu ya pili ile ya juu, na tukipanda zaidi tunakwenda kwenye nchi ya ulimwengu au uchumi wa juu kabisa duniani. Sasa hizi nchi kama nilivyosema zenye kipato cha kati cha chini ziko 50 duniani, na sisi tuliingia na nchi tatu jana. Jana nchi tatu zilipata sifa za Afrika ya kuingia uchumi wa kati.
Mojawapo ni Tanzania kama tulivyosema, nyingine ni Algeria na Benin. Hizi ndio nchi tatu ambazo zimeingia kwenye kipato cha kati kategori ya chini. Kwa hiyo maana yake pia ni kwamba sisi tumetoka rasmi kwenye nchi zinazoitwa nchi maskini duniani. Kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akisisitiza, sisi ni matajiri sio maskini. Kwa hatujawa kabisa kwenye matajiri wa juu, lakini kwa jana tafsiri yake pia inaakisi kile ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwa miaka 5 iliyopita kwamba sisi si maskini. Kwa hiyo kategori hii pia maana yake tumetoka kwenye kategori ya tatu sasa ya Benki ya Dunia inayozigawa nchi kwamba kuna nchi za kipato cha chini ambazo ni nchi maskini duniani. Sasa ukisoma kwenye tafsiri, maanake usije ukasikia kipato cha kati ukaacha kufanya kazi ukajua sasa hela zitakuja. Tunapaswa kuendelea kuchapa kazi, nitalizungumza baadaye. Lakini kuna hiyo tafsiri ya Benki ya Dunia kuhusu nini maana ya kipato cha kati. Wao wanakigawa kwa mujibu wa hizo mapato, wastani wa pato la mwananchi katika nchi. Lakini kuna tafsiri nyingi pia ambazo zimetolewa katika kuelewa nini maana ya kipato cha kati. Kuna kamusi ya Cambridge au the Cambridge Dictionary inasema uchumi wa kati ni wa nchi ambayo imefikia kiwango cha kutokuwa maskini lakini sio tajiri sana. Hiyo ni kwa mujibu wa Cambridge Dictionary kwamba tunapozungumzia uchumi wa kati, kama nilivyosema, wenzetu kule Benki ya Dunia wanatumia numbers, lakini kwenye kufafanua wenzetu wa Cambridge wanasema ni uchumi ambao sio maskini, nchi imetoka huko, lakini pia sio tajiri sana. Kwa kifupi tuko vizuri, ni matajiri lakini sio matajiri sana. Kwa hiyo sio mkasema hapa sasa leo Dr. Abbas anasisitiza kwamba tumeshakuwa matajiri, tuache tutulie tu, tuendelee kuchapa kazi, na hilo tutalizungumza baadaye. Lakini pamoja na ufafanuzi huo wa Cambridge Dictionary, kama nilivyosema, sisi tuliweka malengo kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa 2025 kwamba wakati huo tukifika tuwe na uchumi wa kati. Sasa dira nayo iliweka malengo yake. Dira ilikuwa inafafanua, yani inawaza nini inapozungumzia uchumi wa kati. Ukienda kwenye ukurasa wa pili wa dira ya maendeleo ya taifa, kipengele 1.2 cha dira imesema tunapozungumzia uchumi wa kati tunawaza ifikapo 2025 nchi yetu iwe imeendelea kupunguza hali ya umaskini, na hili la hali ya umaskini tumeshalitolea taarifa kwa takwimu hizo hizo za Benki ya Dunia kwenye ripoti ya Human Development ya mwaka jana. Umaskini Tanzania umeendelea kupungua kwa kasi, na tulitoka 32% ya Watanzania kuwa maskini ikashuka mpaka 28 na inazidi kwenda chini. Kwa hiyo dira iliwaza tuendelee kupunguza umaskini, tunaendelea. Tuwe na uchumi imara. Kwa hiyo dira pia ilikuwa ina define uchumi wa kati kipindi hicho 25 tukifika, tuwe na uchumi imara ambao kwa sasa tayari tunao. Hapa tumezungumza sana kwenye miaka mingi, mapato yanaongezeka, tuko kwenye 7% ya ukuaji wa uchumi, ikishuka sana ni 6.9. Na hata wakati huu wa COVID, wakati ambapo kuna nchi zitakwenda zero au negative zero kwenye ukuaji wa uchumi, sisi makadirio kama tutashuka kidogo mpaka kufikia kwenye 5.5 au kwenye 6. Kwa hiyo ukiangalia malengo ya dira yanavyo define uchumi wa kipato cha kati tuwe nao 2025, tayari sisi tunao leo. Na kwenye ile dira ilisisitiza huo uchumi wa kipato cha kati tunaoutaka uwe umewekezwa pia kwa kutumia sekta ya viwanda. Sasa leo mtakubaliana na mimi, Tanzania kuna made in Tanzania za kutosha. Kuna bidhaa nyingi zinazalishwa Tanzania, na kwenye takwimu za viwanda tuna viwanda vingi karibia zaidi ya 60,000 tangu uhuru, lakini ndani ya miaka 4 tu 5 viwanda zaidi ya 8,000 vimeanzishwa, vimejengwa, vinafanya kazi, vingine vinamaliziwa. Yaani hapa ninapozungumza Tanzania tunazalisha kila aina ya bidhaa. Tunaunganisha matrekta, tunaunganisha mabasi, Tunazalisha nondo, mabati, tunachenjua sijui vitu gani huko, tuna viwanda vinavyofanya shughuli za uchenjuaji kwenye sekta za madini vinajengwa, vingine vipo kwenye erosion plants zile zipo. Ukienda kwenye bidhaa, nguo, vyakula mbalimbali leo hii vinazalishwa na vinatengenezwa Tanzania. Kwa dira yetu ilitaka 2025 tuwe na viwanda vinavyozalisha bidhaa mbalimbali. Sisi leo 2020 tayari tunayo. Na mwisho walizungumzia kwenye dira kwamba uchumi wa kipato cha kati ni uchumi ambao wananchi wanapata maendeleo, na hilo nitalisisitiza mbele. Yaani wananchi wenyewe wanaona. Ukimuuliza Mtanzania hiki unakiona, anakiona, sio karatasi tu na theories. Sasa hili nalo sitaki leo niende huko, kwa sababu leo ni siku ya furaha, ni siku ya uchumi wa kipato cha kati. Nikianza kuwapeleka kwenye flyover ngapi tumejenga, barabara kilomita ngapi, nafikiri tusende sana huko leo. Ni siku ya tafakuri zaidi, au tunaita dhuko. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya Tanzania ambayo dira ilitaka 2025 tuwe nayo. Sisi tayari leo tunayo. Kwa hiyo tunakoendelea ni kuendelea kukaza na kuimarisha uchumi. Sasa niliona leo tutafakari pia mambo gani yametufikisha hapa kwa ujumla wake, ili sio tu kusema serikali, vyama vya siasa, wakulima, wafanyakazi waendelee kushiriki kuimarisha hiyo misingi au siri ambazo mimi naamini zimetufikisha leo kwenye haya mafanikio. Kwa hiyo tutaziangalia, lakini nianze kwanza kama ambavyo of course Mheshimiwa hapa Rais kama nilivyosema, ametoa salamu zake kwa kifupi kwamba anawataka Watanzania waendelee kufanya kazi, tuendelee kulitumikia taifa letu. Kwa hizo ni salamu zake, lakini tunawashukuru pia viongozi wote wa awamu zote za nchi yetu, kwa sababu hatukufika kipato cha kati. Sisi leo tumeweka rekodi na nyinyi pia mnaweka rekodi, kwa sababu hii ndio press conference ya pili si ndio? Tangu nchi ingie uchumi wa kipato cha kati. Lazima muorodheshe hata majina, tutaweka kwenye historia. Lakini ni press conference ya kwanza ya msemaji mkuu tangu nchi ingie uchumi wa kipato cha kati. Kwa hiyo mwanahabari ambaye umehudhuria leo ni rekodi. Sasa sawa, tunafurahia hiyo leo, lakini kuna waasisi ambao waliweka misingi. Kwa hiyo kipekee hapa pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli na sisi wa awamu ya tano tuwashukuru sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, kwa misingi ya uchumi aliyoiweka kwenye miaka hiyo. Tumshukuru Mzee Mwinyi, Alhaj Ali Hassan Mwinyi, kwa mchango wake pia kwenye uchumi kuelekea uchumi wa kipato cha kati, na tumshukuru Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, na yeye kipindi chake ndio hii dira ilitengenezwa. Ilianza mwaka 95 wakati kidogo Mzee Mwinyi anamaliza, Mzee Mkapa akaingia akaikamilisha dira ya maendeleo ya taifa 2025, ambayo leo ndio ilikuwa kigezo chetu cha kujipima. Ilitengenezwa enzi ya Mzee Mkapa, akaja Mzee Jakaya Kikwete akatekeleza aliyoyaweza, ikaja awamu hii. Kwa hiyo wote hawa na Watanzania waliokuwepo wakati huo na viongozi mbalimbali wamechangia tulipofika leo. Sasa twende moja kwa moja kwenye misingi ambayo imetusaidia leo kuingia kwenye uchumi wa kipato cha kati, na kimsingi iwe leo ni mimi Dr. Abbas, kesho ni wewe uko kwenye nafasi yote ya uongozi, utapaswa kuiendeleza ili safari yetu ya mabadiliko kwenda kipato cha kati cha juu zaidi na kwenda kuwa nchi ya juu zaidi kiuchumi, hiyo ndoto tuweze kuifikia. Cha kwanza, hatuwezi kukwepa amani na utulivu. Huu ni msingi muhimu sana nyuma ya haya mafanikio. Nchi yetu tangu kipindi hicho cha awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, viongozi wetu wamefanya juhudi mbalimbali za kuimarisha amani na utulivu nchini. Ziko nchi zingependa kuwa na amani, hazina amani leo. Kuna nchi zingependa kuwa na utulivu, hazina utulivu. Hii haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwanza, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, lakini pili kwa viongozi wetu ambao kila ambapo palikuwa na chokochoko, na mnanielewa ninapoongelea chokochoko za ndani na za nje ya nchi, palipokuwa na uzandiki, palipokuwa na udhalimu ambao ungeweza kuleta kukosekana kwa utulivu, walifanya kazi ya ziada kwa kutumia sheria za nchi kushughulikia huo uzandiki, huo ubazazi na hata wakati fulani tulifika hatua kama taifa ya kusaidia si tu amani ya ndani na amani pia katika nchi nyingine. Huu ndio msingi wa kwanza tunaopaswa Watanzania kuuenzi katika kuendelea kuishi kwenye kipato cha kati, lakini kwenye kuelekea Tanzania ya kipato cha juu zaidi kiuchumi. Ya pili, hatuwezi kuwa tumefika leo kwenye Tanzania yenye utulivu na amani bila kuwa na mipango thabiti ya maendeleo. Nchi yetu tangu enzi ya Mwalimu imeweka mipango thabiti ya maendeleo. Ilikuwa ni mipango yenye malengo, na malengo hayo hayakuwa malengo madogo, yalikuwa malengo makubwa, tunaita Olympic targets. Kuna wakati hapa ilikuwa unawaza Tanzania tutanunua ndege, mtu anakwambia hamwezi, nchi maskini. Tumenunua, si ndio? Tulisema mengi tuliyoyaahidi. Mimi leo sio siku yangu kupiga yale ambayo tunayapiga siku zote, ni siku tu ya dhukuru zaidi. Kwa hiyo tuliweka mipango tangu enzi ya Mwalimu. Kuna mipango ya miaka 5 ya maendeleo, mipango ya muda mrefu, na hata sasa tukiwa kwenye hatua za kuelekea huo mpango au dira ya 2025, kama tusingekuwa na kitu ambacho ni dira, ni kioo cha kutuelekeza tunakwenda wapi, leo tusingeingia uchumi wa kipato cha kati. Kwa hiyo mipango imetusaidia sana. Kwa hiyo serikali itaendelea kuenzi uwekaji wa mipango iliyo thabiti na ambayo ni Olympic kwa muktadha wa kuendelea kusaidia nchi yetu kufika mbali. Jambo la tatu au siri ya tatu au msingi wa tatu wa kufikia leo kwenye hiyo middle income economy, ndugu zangu, ni kwamba tumetekeleza. Unajua, kwenye masuala ya maendeleo na masuala ya mageuzi katika mataifa, taasisi na maeneo mbalimbali, wataalamu wanasema unaweza kuweka mipango lakini usiweze kutekeleza. Tumekuwa very consistent na kwenye hili, kama kuna Mtanzania anatamani siku moja tutachoka, aendelee kujipanga tu, asubiri tuchoke. Hiyo itakuwa hadithi ya fisi kutamani mkono wa binadamu kwamba siku moja utaanguka. Sisi tunatekeleza, awamu zote tumetekeleza, licha ya changamoto mbalimbali. Kuna nyakati tumekutana na majanga, kuna wakati tumekuwa na uhaba wa rasilimali kufanya kila tulichotamani, yes, na kuna wakati mwingine hata baadhi ya wenzetu individuals wamekengeuka. Mtu ana sasa Tanzania kila kinachofanyika amenuna, kikitokea hiki hataki, kija flyover hataki, kija ndege hataki, ukijenga shule hataki. Licha ya hao watu kuwepo, tumetekeleza, tumefanya yale ambayo yamewafanya Watanzania maisha yao, nchi yao ifike sasa kwenye kiwango ambacho Benki ya Dunia imetu categorize kwamba ni uchumi wa kiwango cha kati. Kwa hiyo tumesimama kwenye kile ambacho tulikiamini. Tuliumba wakati fulani kwa sababu mbalimbali kama nilivyosema, tunaamka, tunajikunguta, tumeendelea kupiga kazi. Hili ni msingi muhimu sana, na niwaambie hata kesho, kesho kutwa watoto na wajukuu zetu watakaokuja kuendeleza Tanzania, huu ndio msingi muhimu sana pia vile vile. Pamoja na amani na mipango kuwepo, tutekeleze. Tusiwe watu wa maneno maneno, watu wa siasa siasa, kutaka kuandamana tu. Sasa huko nisende sana. Ukurasa, sababu ya nne kwenye hiki kipindi chote cha miaka 59 na katika hiyo 59 miaka mitano hii ya awamu ya tano, tumekuwa tukitekeleza kanuni moja muhimu sana kwenye dhana ya maendeleo, maamuzi magumu. Hatuwezi kufika uchumi wa kipato cha kati kwa nadharia simple simple tu. Kama nilivyosema, hatuwezi kufika uchumi wa kipato cha kati kwa watu kuwa wavivu kufanya kazi, rushwa kuziacha tu zinaenea, watu kuropoka ropoka tu kutokufanya kazi, ni stori nyingi mtaani, kwenye mitandao na wapi. Hapana, kwenye miaka hii tumechapa kazi, lakini viongozi wetu wa Tanzania kuna nyakati tumefanya maamuzi magumu mengi sana. Tumepambana na wala rushwa, tumepambana na wahujumu uchumi, tumepambana na unafiki, uzandiki, na wakati fulani hata imetuletea shida, tukaitwa majina, mnaenda kwenye udikteta, hii nchi ya hivi. Lakini mimi ninachosema, tumefanya baadhi ya maamuzi katika miaka hii 59 ambayo leo yameleta mafanikio na yameleta hiyo maendeleo kwa Watanzania. Tumekataa wakati fulani hata sera au maelekezo ya baadhi ya nchi.
Kutaka tuenende wanavyotaka wao. Ni sehemu ya maamuzi magumu ambayo yametufikisha hapa. Mimi sidhani hata kama tungekutana leo hapa, kama tungekubali kwa mfano mitazamo kuhusu COVID-19 kwa mfano, kwamba watu tulale tu nyumbani tusifanye kazi, hata leo tusingekutana hapa na Watanzania wasingeweza kufanya kazi, wasingeweza kupata kipato binafsi na kuingia kwenye kipato cha kati. Katika miaka 59 na miaka 5 tumefanya maamuzi magumu, na huu utaendelea kuwa msingi wetu kwenye miaka ijayo. Hatutakuwa taifa la kufanya maamuzi mepesi mepesi, kuanza kula chipsi, Pepsi na vitumbua. Hapana, ni muda wa kazi na ni kazi kweli kweli. Hiyo ya nne. Ya tano, tumekuwa na azma muhimu sana imetuinspire kuendelea tulipofika leo. Tungekuwa taifa la kutegemea kusaidiwa kwenye kila hatua, tusingefika tulipofika. Tumewekeza kwenye azma ya kujitegemea kama msingi na siri ya tano ya mafanikio yetu tangu enzi ya Mwalimu. Tunawashukuru sana wabia wetu wa maendeleo, wamechangia kwenye miradi mbalimbali ya barabara, umeme, maji. Yote ilikuwa ni azma ya kutujengea sisi au kutusaidia sisi kwenye azma yetu ya kujitegemea. Kwa hiyo kwenye azma ya kujitegemea napo tumechapa kazi kweli kweli, na haya mengine sio siku yake kama ninavyosema. Kuongelea leo mapato ya serikali jinsi yalivyopanda kutoka miaka ya 80 kuja 90, miaka ya 2000 mpaka leo tuko kwenye trilioni 1.5 kwa mwezi, na kuna miezi kadhaa miwili mitatu kwenye mwaka tuliomaliza juzi wa fedha tumevunja rekodi ya Tanzania na rekodi ya dunia ya Tanzania kwenye kukusanya mapato. Tumefika kiwango cha 1.9 trillion kwa mwezi, haijai kufikiwa kwenye historia ya miaka yote ya nchi hii. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo azma ya kujitegemea. Hata pale ambapo tunapata misaada tunawekeza kwenye maeneo ambayo yatatusaidia kuelekea kujitegemea zaidi. Huo ni msingi mwingine muhimu sana ndugu zangu, katika leo tunaposherehekea kuingia tukiwa siku ya pili. Ndio, leo tuko siku ya pili tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati. Sasa kuna wengine bado wamenuna nuna na waamini, lakini ndio hivyo. Namba 6, msingi mwingine muhimu ni nidhamu katika matumizi ya fedha za umma. Huu umekuwepo tangu enzi ya Mwalimu. Tumepambana sana, kidogo tulichonacho. Tungesema tu tuna amani, tuna maamuzi magumu, tunajitegemea, tunakusanya hela. Kama haziendi kwenye maeneo ambayo yanagusa maisha ya wananchi, tusingeweza kufika tulipofika. Maana ya wastani wa kipato cha kati wa dola 1036 kwenda mbele, maana yake ni kwamba serikali imedhibiti fedha zisiende kwa wachache, zikatumika kwa mambo kwanza yanayogusa Watanzania wengi, lakini hata kama ni hiyo fedha basi tuipate tulio wengi. Ndio maana ili wastani wa hichi kipato ambacho leo kimetuingiza kipato cha kati. Serikali zote tano zimepambana mno na rushwa, lakini katika hii miaka 5 tumeongeza kasi ya kupambana. Tumehakikisha watumishi wa umma, sisi tulioko serikalini huko, tunaongoza katika uadilifu wa kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo. Leo hii tumezuia safari za ovyo ovyo nje ya nchi. Zile zama za watu kugongana angani hazipo. Sasa hivi mnagongana Kyela, mnagongana sijui na Mtumbo, mnagongana Ruangwa, mnagongana Chato, tunagongana kwetu Hale huko, mnagongana huko wapi Kasulu, tunagongana Mwanza, tupo hapa kazini. Ukiangalia mawaziri wako kazini hapa Tanzania. Ukirudi hivi makatibu wakuu wako kazini Tanzania, wakurugenzi, wakuu wa wilaya tupo kazini. Tumepunguza kwenda huko ili tuwatumikie Watanzania. Huu ni msingi muhimu sana, na katika siku zijazo tutaeleza zaidi namna ambavyo tumepunguza mapato, nini matumizi ambayo kwa kweli yalikuwa yanakwenda kwa watu wachache badala ya kwenda kwa watu wengi. Nitakuja kutoa takwimu. Kwa mfano, tumekuwa wakati fulani mtu akisikia homa tu anaenda India. Sasa hivi wote tuko wapi pale? Dar es Salaam, Muhimbili, ingawa kuna mmoja akalazimisha aende nje. Unatibiwa hapa kwanza. Wote tunatibiwa hapa kwanza under extraordinary circumstances, na tumewekeza kwenye tiba. Sitaki tena kurudi huko mavifaa tuliowekeza. Tumetibiwa hapa wote. Sasa mmoja yeye ghafla tu anataka kwenda nje, amekipata alichokitaka. Sasa nchi yetu imewekeza sana kwenye mambo ambayo yalikuwa yanatufanya twende nje ya nchi, sijui kitu gani nje ya nchi. Tumewekeza hapa, tukae tuchape kazi. Hizi fedha zimekwenda kwenye miradi. Hii miradi imesaidia Watanzania kupata ajira, siha zao kuwa njema. Unapozungumzia kipato cha kati ni kwamba tumemfanya mwananchi wa kawaida huduma na fedha zimfikie kuliko ziende kwa wachache. Nidhamu katika matumizi ni msingi namba 6 katika kipindi hiki. Miiko ya viongozi, hili ni eneo jingine. Tunaweza kudhibiti mapato ya serikali yasitoke kwenye kwenda kufujwa huko nje na nini, lakini kama viongozi watumishi wa umma na viongozi wao hawafuati miiko ya uongozi, nchi hiyo haiwezi kufanikiwa. Mwalimu Nyerere aliweka msingi katika mambo anayoamini yanaweza kuleta maendeleo ni pamoja na kuwa na uongozi safi au uongozi bora. Katika ile eneo tumewekeza, na sisi wenyewe serikalini huku tunabanwa na tunajibana kuhakikisha kwamba hatukiuki. Misingi ya maadili ni msingi wa maendeleo. Kwa hiyo utaona tunachukua hatua pale ambapo viongozi, sio kwamba yani mtu anaweza akachukuliwa hatua, nafikiri nikiongea mnanielewa, sio kwamba kaiba. Usiseme kwamba ubaya ni kula rushwa tu, hapana. Hata miiko ya wewe kiongozi, ulevi, ugoigoi kazini na masuala mengine ya ajabu ajabu. Wewe kiongozi wa serikali tunakukuta saa 8 usiku. Hii meza imejaa maiki, wewe meza yako imejaa vitu vingine. Ufai kwenye zama hizi za kuelekea na sasa tumeingia kipato cha kati. Kiongozi au nani mtumishi tunakukuta saa 9 usiku unaangusha moja moja sehemu fulani huko mtaani. Ufai, una nafasi asubuhi unaamka umefika ofisini umechoka, una mahangover. Hapana. Katika kipindi hiki tumebanana na mnaona wote sisi, hata mimi wakati naapishwa kwenye nafasi yangu hii ya katibu mkuu pia wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, sio tu kuapishwa, kuapa kuilinda katiba, nimesign hati ya kiapo cha maadili. Viongozi wote tunawasisitiza kutumikia nchi, sio tu kwa weledi ile meritocracy, lakini tunataka kipengele cha maadili. Pale ambapo wapo waliokiuka maadili, mmeyasikia mengi ambayo yamefanyika na wengi wameondolewa kazini, kushushwa vyeo au hata kufukuzwa kazi kabisa. Kwa hiyo hili ni msingi muhimu sana. Huwezi kulingia amani alafu viongozi hatuna maadili. Kwa hiyo ni compliment muhimu kwenye leo tumefikia uchumi wa kipato cha kati. Namba 8, na hili nilisisitize tena, kama kuna kitu kimechagiza sana Watanzania leo kufikia wastani huo ambao Benki ya Dunia imetuona ni wa kipato cha kati, basi ni uamuzi muhimu sana wa serikali kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimkakati inayochechemsha uchumi. Leo tunapozungumza, Tanzania inatekeleza miradi mingine ambayo inawauma watu. Mtu unamkuta kanuna kafura tu, hataki kuona reli ya kisasa, kwamba Watanzania siku moja baada ya miaka mingi ya kuangalia reli za kisasa na za umeme kwenye filamu za kina Arnold Schwarzenegger, Mithun Chakraborty, Bruce Lee na wengineo, kwamba leo wanajipanga kuanza kwenda kupanda treni za umeme. Kuna watu hawataki. Sasa sisi kama serikali kwenye miaka 59 hii tunaelekea uhuru, na kwenye hii miaka 5, kama kuna eneo tumewekeza na limesaidia sana kuchechemsha uchumi ni kwenye ujenzi wa wengine wanaita maendeleo ya vitu. Hivi vitu kwetu sisi ni vitu muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia mradi wa Rufiji, mradi wa Julius Nyerere wa umeme wa megawati 2115, mpaka leo ninapozungumza kuna ajira zaidi ya 3500. Ina maana hawa ni Watanzania ambao walikuwa hawana ajira, ule mradi umekuja, umewapa ajira, wanapata kipato. Hichi kipato ndio sehemu ya uwiano uliochukuliwa na Benki ya Dunia kuona kwamba kipato cha Watanzania kimeongezeka. Kwa hiyo ukiuangalia mradi wa umeme kama mtambo utasema ni kitu hakina thamani, lakini ule mtambo utatuzalishia umeme. Nitaongea baadaye kidogo, lakini tunaongelea ajira. Tunapozungumzia mradi wa reli ya kisasa SGR, kuna watu wanasema ni maendeleo ya kitu. Sawa, ni kitu. Reli ukiigusa ni taruma, ni nini? Ni kitu. Lakini hichi kitu kinakuja kuchagiza maendeleo ya watu. Kuna watu takriban 8,000 na zaidi wameshaajiriwa kwenye loti 1 na 2 ya kutoka Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Dodoma Makutupora ya Singida. Huu mradi kuna watu 8,000 wanapata kipato. Kwa hiyo ukizungumza tu kinadharia, oh, tunawekeza kwenye vitu, mimi nasema tumewekeza kwenye vitu vyenye maslahi kwa watu, na katika kipindi hiki vimechagiza sana sisi kuingia kwenye kipato cha kati. Viwanda, ukiangalia kiwanda ni jengo.
na mashine, lakini kuna watu wanapata ajira. Katika miaka minne hii mitano, kuna watu zaidi ya 200,000 wameajiriwa kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo tungewasikiliza wale wazandiki wengine kwamba mnaleta maendeleo ya vitu kwa sababu jengo la kiwanda ni kitu. Watanzania wa 200,000 na kitu wasingepata ajira na wasingepata ujira na tusingeingia leo kwenye kipato cha kati. Kwa hiyo huu ni msingi muhimu sana, na mimi naendelea kusisitiza hizo ni akili ndogo, kwa sababu hakuna barabara au reli au daraja au mtambo wa umeme na kitu kingine chochote kisichokuwa na umuhimu kwa mwanadamu, na mwanadamu ni Mtanzania. Kwa hapa Tanzania tutaendelea kuwekeza. Huu umekuwa msingi muhimu sana kwetu. Namba 9, katika siri nyingine, mkakati mwingine uliotusaidia, hao jamaa hao wanasema tumejenga miundombinu na vitu vingine kwamba ni maendeleo ya vitu. Nimeeleza kwamba kuna umuhimu sana kuwekeza kwenye vitu kabla hujapata maendeleo ya watu. Sasa kwenye namba 9, hii ni kali zaidi. Wao sio wametaka maendeleo ya watu, tumewekeza pia kwenye maendeleo ya watu moja kwa moja kwenye mambo ambayo kama wanavyotaka yamegusa na kutransform maisha ya Watanzania, wakapata kipato, wakapata namna njema ya kupata kipato, tukapimwa na Benki ya Dunia, tukaonekana tuko kwenye wastani wa kipato cha kati. Tumejenga hizo barabara zenu mnazoziita mavitu, sijui reli, sawa. Sasa tumejenga na kuwekeza kwenye elimu ambayo inampa mtu, na dira yetu ilisema tunataka Tanzania ya watu walioelimika kufikia 2025, a learned society. Sio watu walioenda shule, walioelimika. Sasa kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi, pamoja na changamoto za elimu yetu, wote sisi tumesoma Tanzania, leo ni wataalamu, tunatumikia nchi yetu kwa elimu hii tuliyoisoma. Tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo sisi kwenye elimu, nasikia huko tumetoa elimu bure, madarasa yanajengwa, maabara zimepelekewa wataalamu, lakini kwenye ujenzi wa shule na masuala mengine ya kuboresha shule yamepelekea kuajiri Watanzania zaidi ya 6,000. Kwa hiyo hawa wote wameingia kwenye ajira, wanapata kipato, kiwango kimepanda. Tumewekeza mno kwenye miradi ya afya, sitaki kuingia sana huko, lakini tumewekeza mno kwenye miradi ya maji, sitaki sana kuingia huko. Tumewekeza sana kwenye upatikanaji wa umeme, na leo mnafahamu Tanzania ina rekodi ya Afrika sasa, na wakati wowote mwakani tutaiweka. Kufikia mwakani mwezi Juni, vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Hii ndio serikali serious imewekeza. Unapozungumzia umeme, watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi kwa sababu ni nishati. Kwa hiyo wanapata kipato. Tunazidi kuingia kwenye kipato cha kati. Hiyo ni siri au msingi namba 9. Hatukuwekeza tu kwenye vitu, tumewekeza pia kwenye mambo ya watu moja kwa moja. Namba 10, serikali yetu imewekeza mno kwenye uwezeshaji wa sekta binafsi. Hatuwezi kuzungumzia uchumi wa kati kwa kusema kila kitu serikali imefanya. Na hapa kwa niaba ya serikali nitambue mchango wa sekta binafsi ya Tanzania na wadau wengine wote wa sekta binafsi katika kuelekea tulipofika leo nchi ya kipato cha kati. Kwa sera zetu ambazo tunaendelea kuziboresha, tumehamasisha uwekezaji katika sekta za viwanda, fedha, mawasiliano. Leo hii vyombo vya habari serikali tuna vichache tu, wengi hapa mnatoka kwenye sekta binafsi. Kwenye afya, sekta binafsi imejenga hospitali, zahanati, vituo vya afya. Kwenye kilimo, miradi mingi sasa hivi inatekelezwa, umwagiliaji, ufugaji kwa sekta binafsi. Kwa hiyo niko hapa pia kutambua msingi muhimu ni wa 10, lakini sio wa mwisho kwa umuhimu, uliotusaidia sana Watanzania kufika leo tulipofika kwenye kipato cha kati. Serikali itaendelea kuboresha sekta binafsi, na sasa hivi tayari tuna mpango unaitwa Blueprint. Ni mpango unaotatua kero na changamoto mbalimbali ambazo sekta binafsi wamekuwa nazo, umeanza kutekelezwa, na mlioangalia bajeti yetu ya iliyoanza jana kutekelezwa ya 2021, kuna mambo mengi sana kwenye bajeti tumeyaweka kwa muktadha wa kuboresha sekta binafsi iweze kufanya biashara, kuondoa kero, tozo mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakwaza. Tunafahamu Watanzania wengi pia kuelekea kipato cha kati tulichoingia wamepata kipato kutokana na ajira za sekta binafsi. Kwa hiyo haya kwa muktasari ndio mambo 10 ambayo tunaamini mengi yamechangia na watu waendelee kuyachangia, mengine wanayoona yametufikisha hapa na tuyaimarishe kuelekea tunakokwenda. Lakini haya tumeyaona sisi kama ni ya msingi, Watanzania wayafahamu na wayazingatie. La mwisho, hatuwezi kuwa sekta, hatuwezi kuwa kipato cha kati. Jana tumeingia kipato cha kati. Kwa ni kipindi muhimu sana cha kujitathmini pia kama Watanzania. Tumeingia kipato cha kati kama nilivyoeleza, tumefanya kazi kwa bidii, lakini pia wako ambao wamekuwa wavivu, si ndio? Bado wapo. Wengine bado goigoi, wazandiki hivi, shule mtu unakwepa kwenda darasani, unalala bwenini, wapo bado wapo. Sasa mimi nasema tumeingia jana kwenye kipato cha kati, na ukirudi kwenye dira yetu, moja ya msingi muhimu sana waliusisitiza ile 2025 ambao tumewahi tu, lazima kuwe na mabadiliko ya fikra. Yaani kama bado ulikuwa huishi kimkakati na hujabadilika kifikra, kupenda nchi yako, kufanya kazi kwa bidii, kuwa mwadilifu popote ulipo, kuwa mzalendo kwa nchi yako, kama umeingia mpaka jana bado una changamoto hizo, naomba tu leo basi ukaoge tu faster, ili sasa uzaliwe upya kuwa mtu wa kipato cha kati. Huwezi kuwa mtu wa kipato cha kati umekaa kaa tu umechoka choka hivi. Lazima uwe na tabasamu. Unaona bwana? Uwe na bashasha. Tuvae vizuri, tule vizuri. Hata ukilala unalala kimkakati. Sio umelala tu unakoroma, kipato cha kati kweli tu. Lakini wako watu, yani yuko Tanzania hapa hana furaha tu, yani hana sababu. Ukimuuliza, basi tunasubiri bahari ikauke niende Marekani. Sio kipato cha kati. Kwenye kipato cha kati kuna fursa nyingi serikali imetoa, tusichangamkie. Yaani uwe mtu wa kuchangamkia fursa. Kuna watu fulani wanasema hii ni jamhuri ya wapambanaji. Hii ndio Tanzania tuliyoizaa huko nyuma na jana. Tuwe jamhuri ya wapambanaji, watu wa kupambana, fanya kazi. Ulioko shule soma kweli kweli. Uliopata ajira fanya kazi kwa bidii, jifunze maarifa mapya, jiongeze. Lakini wako watu kwenye hii miaka 59, hii miaka 5, kazi yao wao ni kila kitu kibaya kwa nchi. Hata hii dhana ya kipato cha kati wako watakaoipotosha. Unaelewa? Watakuja tu. Sasa bahati nzuri ni kwamba wala sio sisi tuliojitangaza. Tungetangaza sisi ungesema Dr. Abbas anajifagilia tu au anawaza labda kuchukua jimbo sehemu au nini. Wala sina mpango wa jimbo. Msiniulize mambo ya jimbo gani naenda, wala siendi jimboni. Lakini wako watu kwenye hii miaka 5 nyuma huko, miaka tangu uhuru, kila kitu hataki cha Tanzania, amenuna tu. Hauwezi kuishi kwenye kipato cha kati bado mpotoshaji, mnafiki, mzandiki kwa nchi yako. Kwa nasema hata hili mtasikia watu tu dakika chache zijazo, wengine wataongea, wengine leo, wengine kesho. Oh, hii kitu ina maana gani, ina maana gani? Sasa kwanza bishana na Benki ya Dunia. Hiyo ndio ya kwanza, kabishani huko. Lakini cha pili, sisi tunaendelea, yani wewe ukatae, ukubali kwamba tu kipato cha kati, sisi tunaendelea na misingi yetu ni hii 10 niliyoieleza. Tutaendelea kuenzi amani, serikali itaendelea kuenzi mipango muhimu inayowasaidia wananchi. Tutaenzi falsafa yetu ya utekelezaji. Hatutafika wakati ambao tutaacha kufanya maamuzi magumu yenye maslahi kwa Watanzania. Hatutaacha azma yetu ya kujitegemea. Kiukweli kabisa hakuna siku tutaacha kuwekeza kwenye miradi ambayo ni miundombinu, ni vitu tukiamini vinaleta maendeleo ya watu. Hatutaacha kuwekeza kwenye mambo yanayogusa watu na kutransform na kuwapa kipato na siha njema, lakini hatutaacha kuendelea kuboresha sekta binafsi. Hii ndio misingi. Kwa hiyo uje upotoshe, utoke mishipa, utoke jasho kupambana, hatuko kipato cha kati, tushakuwa. Na mimi leo mnaona nimeng'ang'aa zaidi kidogo kwa sababu ya kujiongeza pia kipato cha kati. Kwa hiyo Watanzania wote mng'ae, na hapa kidogo naona mmejitahidi. Lakini wengine kama hamueleweki hivi, mko kipato cha chini au cha kati. Kwa hiyo of course na joke, lakini ni muhimu sana tubadilike kifikra. Na kama nilivyosema, kundi hili tulioingia lina nchi 50 tu duniani. 50 tu duniani. Katika Afrika Mashariki ni nchi mbili tu, ni sisi na Kenya. Wengine wenzetu wengi wangetamani kuingia hapa. Kwa ni kipindi cha kufanya dhuko, kwa maana ya reflection, kureminisce kwenye kule tulikotoka na tunakokwenda na tunapaswa kuenenda vipi. Hatuwezi kuenenda kwa staili ile ile. Kwa hiyo Niko hapa kuwashukuru tena Watanzania, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais pia ametoa salamu zake kwa Watanzania, sisi serikali tunaridhika sana pale kwenye changamoto tutaendelea kuzifanyia kazi. Nawashukuru sana. Kila laheri mnapoanza siku ya pili ya Tanzania ya kipato cha kati. Nawashukuru sana. Sasa sitarajii kwenye nchi ya kipato cha kati kuna maswali mengi.